Hello watu wa Mungu, karibuni hapa RFK TV Online. Naitwa Madam Glorybasuta. Karibu katika kipindi changu cha Sauti ya Faraja. Mtu wa Mungu, na kuomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video hii kwa wengine. Mtu wa Mungu, leo naongelea kitu cha kawaida sana ambacho kimekuwa mara nyingi sana kikifanywa na wanawake. Utakuta mmeenda sehemu, mmekaa, mwanamke pochi yake anaiweka chini ya sakafu. Iwe ni chini ya sakafu kama sakafu, iwe pamewekwa tiles, iwe pamewekwa simenti, lakini unaiweka pochi yako chini. Mtu wa Mungu, hiki kitendo sio kizuri sana, kwa sababu unavyochukua pochi yako na kuiweka pale chini ndipo ambapo unadidimiza na baraka zako. Kwa nini? Kwa sababu pochi yako ndio hiyo ambayo unatumia wewe kuhifadhia fedha zako. Unaweka vitu vyako vingi sana vya umuhimu humo, alafu unaiweka chini. Mtu wa Mungu, kama ulikuwa na tabia hii, na kuomba leo uweze kuacha mara moja. Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha kuchukua pochi yako na kuiweka chini ya sakafu inaonyesha ni jinsi gani ambavyo haujali kwanza pochi yako, au ithamini, na hata hauthamini hata fedha ambazo unaziweka humo kwenye hiyo pochi. Utakuta watu baraka nyingi sana zinapotea, fedha zinatupotea. Ni kwa nini? Ni kutokana na hii tabia ya kuchukua pochi na kuweka chini ya sakafu. Mtu wa Mungu, ngoja nikufundishe hiki leo. Unapokuwa umeenda sehemu, upo na pochi yako, hebu jaribu kuiweka nyuma ya kiti chako, alafu weka kwa mbele. Kama kiti ni kidogo haiwezi kuenea pochi yako, hebu ipakate hiyo pochi yako. Au unaweza ukaining'iniza kwenye iko kiti ambacho umetumia kukalia, ining'inize pochi, lakini kamwe usiweke hiyo pochi chini. Unajua vitu vyote vinaenda kwa mazoea. Mara hii ya kwanza unaweza ukasema nitakuwa nakumbuka, mimi nitakuwa naweza. Lakini mtu wa Mungu nakwambia, utaweza na utafanikiwa, na utaona ni jinsi gani ambavyo baraka zako ambazo ulikuwa unazipoteza, ulikuwa unazididimiza kwa kuweka pochi yako chini, zitakapoanza kurejea kwako. Unapata hela leo, ukitumia zimeisha, huwezi hata kufanya chochote. Ni kwa nini? Kwa sababu hatujali na kuziheshimu pochi zetu. Ukiacha habari za kuheshimu na kujali, lakini pia kama hali ya kawaida tu ya usafi si vizuri. Hivi unawezaje kuchukua pochi yako na kuiweka chini ya sakafu? Kwanza, mtu yoyote akikuona ambaye yule anathamini, anajali usafi, anaweza akakushangaa sana sana sana. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo hauwezi kuthamini kitu chako, ambavyo hauwezi kuthamini pochi yako. Mtu wa Mungu, hata kama hiyo pochi umenunua kiasi gani, hata kama ikiwa ni ya mtumba, hata kama ikiwa ni ya dukani, lakini inatakiwa ithaminiwe, kwa sababu wewe unahifadhi humo vitu vyako, unahifadhi pesa zako. Sasa usipoithamini wewe, je, nani ataithamini? Mtu wa Mungu, leo umepata hili somo na kuomba litilie maanani, lianzie sasa. Kama hapo umekaa sehemu umeweka pochi yako chini, hebu inua ipakate, hebu inua ining'inize kwenye kiti, hebu inue iweke nyuma ya siti yako. Mtu wa Mungu, pochi zetu ndio kila kitu zetu, pochi zetu ndio baraka zetu, pochi zetu ndio kila kitu chetu. Asante sana mtu wa Mungu. Ulikuwa nami Madam Glorybasuta katika kipindi hiki cha Sauti ya Faraja, na kuomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa wengine. Tukutane tena kesho